Mambo vipi Kayumba?
Poaje vipi?
Asi fresh mzee. Habari za tangu ushindi wa BSS, au sio?
Alhamdulillah bwana. Ya, ndo kama hivyo.
Ya, tumeona umetoa video ya wimbo wako wa kwanza tangu ushinde mashindano ya BSS inaitwa Katoto ambayo ulifanyia South Africa. Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda South, sio?
Ndo mara yangu ya kwanza kabisa kwenda South Africa na ndo mara yangu ya kwanza kufanya video kubwa kama hii.
Okay. Mm. Ulikuwa ushawahi kufanya zile za mtaani mtaani ndogo ndogo?
Nimefanya. Kuna video nimefanya kabla sijaenda South Africa.
Okay.
Niliposhinda BSS kuna video nimefanya mtaani.
Mm.
Kwa hiyo ile pale ni video yangu ya pili, lakini ile ni kubwa.
Okay. Oh yeah, sure.
Yeah.
Na tumeona namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa sababu ni vitu vigeni umefanya director ameendelea kidogo vifaa na nini nini. Kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinakushtua kidogo ama vinakupa challenge ama ugeni wa huo ukubwa ambao ulikuwa uliupitia?
Unajua huku mimi nilifanya video.
Mm.
Na video nilikuwa nafanya huku director, madirector wa huku na kamera zao, yani vifaa vyao tofauti na kule.
Mm. Mm. Kama akatoa.
Ehe, umeona sasa nilivyoenda kule nikakuta midude mikubwa mikubwa, mingi, shangaa shangaa hii midude mingine inafanya nini, unajua?
Eh. Eh.
Umeona? Sasa mwisho wa siku nikajua kwamba hivi na kazi hivi na kazi hivi.
Mm. Okay.
Alafu pia vile vile kitu kilichonishangaza zaidi kwamba kule wanakusikiliza kwanza.
Mm.
Wewe msanii unataka nini?
Ah, okay.
Unajua hata kama kitu kama hiki unataka bwana director, hivi kwa nini tusifanye hivi tukafanya hivi?
Ah,
Anakusikiliza wazo lako, kama upo sawa atalifanya, lakini kama upo sawa akamwambia hilo lipo sawa tufanye hivi.
eh. Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa hiyo kazi yote ilifanywa na Justin, sio?
Ya kazi zote tulifanya na Justin, lakini vile vile kingine kilichonishangaza zaidi, unajua kule sio kama huku director anayefanya video ndio huyo huyo anaedit.
Na mkewe au? Mm, mm, mm.
Unajua, lakini kule kuna utofauti kidogo.
Okay.
Unaweza kuta Justin Campus ndo kafanya video, lakini kuna mtu mwingine anakuwa anaiangalia ile video ana edit.
Aha. Mm.
Unajua kuna utofauti huku na kule.
Okay. Sawa sawa. So ulienda na nani South?
South Africa nilikuwa na Madam Rita na Babu Tale na Diamond tulimkuta kule sababu alikuwa na kazi yake.
Mm. Mm.
Hapo tukakutana wote, akanafanya video Diamond alikuwepo, Madam Rita na Babu Tale.
Okay. Ilitumia siku moja tu kumaliza video au siku kadhaa?
Tulisema kama siku mbili hivi.
Mm.
Siku ya kwanza tulifanya, kuna vipande vingine vikawa vipo sawa, kwa hiyo tukaamua kurudia.
Mm. Mm.
Afu nakumbuka tulihangaika sana kumpata mwanamke wa kukava katika ile sehemu. Kwa hiyo tulivyoenda siku ya kwanza tukawa tunamtafuta mwanamke, siku ya pili tukashinda, siku ya tatu tukafanya video, siku ya nne ndo tukarudia tena, kuna vipande vingine mpaka ikaja kukaa sawa.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, video imekwisha toka sasa hivi na unafahamu kwamba mlipofanya video na mpaka imekuja kutoka kuna muda umekaa kidogo hapa, au sio? Na unafahamu, unajua ukishafanya kitu kikubwa na hamu kitoke kinafanyaje, ilikuwa haikusumbui kidogo, watu wanauliza labda hiyo video inakuaje, unajua zile.
Kwangu mimi ilikuwa inaniumiza kiukweli, lakini nilikuwa najua kwa nini.
Yeah. Mm,
Unajua kila binadamu ana muda wake na Mwenyezi Mungu avompangia.
mm,
Kwa labda ningetoka kipindi kile kuna vitu labda visingekuwepo au unajua ya, kwa kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini maneno maneno yanakuwepo mengi sana.
mm, mm. Yeah.
Dogo linapotea nini zile, unajua kwenye mitandao.
Au sio? Kwa sababu sasa hivi unajua uzuri ni kwamba shabiki anaweza akakutumia message, akakushauri, akakukosoa, anaweza akakupata moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo hayo yapo, au sio? Vipi sasa maisha baada ya kuwa kushinda BSS, unajua umaarufu uliupata sio ghafla, lakini uliusotea, japo ulikuja katika kipindi fulani hivi, sio kirefu sana, au sio?
Kizuri.
Unajua maisha yanabadilika, watu wanajua umeshinda fedha, maskani na vitu kama hivyo. Unajua maisha yalibadilika kwa kiasi gani?
Maisha yangu yamebadilika kikubwa sana. Kwanza sasa hivi nikitembea barabarani, yaani hapa nikitoka hapa naenda dukani, Kayumba Kayumba, tofauti na zamani.
Mm, mm, Eh,
Unajua zamani unaweza ukatembea kutoka Manzese mpaka Temeke, lakini hamna hata mmoja anayekujua.
anakujua.
Kwa hiyo huo ni utofauti wa zamani na sasa hivi.
Eh.
Pia vile vile tofauti mwingine ya sasa hivi na maisha yangu sasa hivi na namiliki gari yangu mwenyewe ya usafiri, afu vile vile na malizia nyumba yangu najenga, so nashukuru kwa hilo.
Mm. Okay. Oh, hongera sana mzee.
Pia nawashukuru sana wananchi kwa kuniweka hapa.
Au sio?
Yeah.
Unawaahidi nini sasa kwa sababu of course tayari tumeshatupa video, lakini unajua safari moja inaanzisha nyingine zaidi.
Nyingine
Yaani nini ambacho wategemea kutoka kwako?
nachoweza kusema kwamba kura zao wananchi hawajapeleka kwa yani hawajapeleka tofauti kwa hazijapotea.
Mm. Hazijapotea. Mm.
Kwa mimi ninachowaomba kwanza nawaomba wa support kazi zangu.
Mm.
Nafikiri huu ni mwanzo, zitakuja kadhaa na kadhaa zingine, siwezi kuzizungumzia sasa hivi, lakini kazi nzuri zipo studio.
Mm. Okay.
Kwa kazi nitazidi kutoa zaidi, na Mungu akijalia tutafanya video kali zaidi na zaidi.
Mm.
Cha muhimu tu wananchi wa support kazi zangu. Yeah.
Okay. Na Diamond ana mchango wote sasa hivi katika hiki kipindi kwako kama kaka?
Unajua Diamond ni meneja wangu nikizungumzia upande mwingine, sababu ukizungumzia Diamond ni Mkubwa Fella, Babu Tale, unajua.
Oh. Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo yeye pia anasaidia sana kupromote ngoma yangu.
Okay.
Kama umefuatilia katika yani kwenye page yake kaposti, unajua.
Hata peji yake anakupush sana. Yeah.
Kwa hiyo kama mtu tofauti na mimi asingefanya hivyo, lakini yeye na pia ni boss wangu, so ana support sana, ana nafasi sana.
Okay. Yeah. Kitu cha haraka haraka kwa mtu ambaye anajua kwamba wewe una ukaribu huo na Diamond na yeye unajua ukifanya collab na Diamond mzee faster. Wewe vipi hutaki kuchukua hiyo advantage?
Tutafanya, lakini bado kwanza.
Bado kwanza.
Mungu kwanza ajalie kama mikono miwili hivi itoke, wajua wananchi nafanya nini zaidi ni zaidi, afu tutafanya collab zipo.
Eh, okay. Mm.
Tutafanya. Labda cha kuongezea kitu ambacho watu hawakijui kwamba video yote mpaka tumeenda South Africa mpaka tumerudi, tumeweza video, vitu vyote kasimamia Madam Rita.
Mm. Mm. Oh.
Kuachana na vile masuala yake.
Tofauti na ile fedha ile.
Toa ile kabisa ile ile milioni 50 toa kabisa, yeye mwenyewe tu alitoa ahadi kwamba mshindi atasaidia, atafanya ngoma kali na video kali.
Ah, nyingine mzee. Ah, oh, I see, safi sana. Mm.
So shout sana Madam Rita, nakupenda sana.
Okay. Safi sana, I see. Cha mwisho kabisa so, kwa maneno mafupi machache, unawaambia nini mashabiki wako kusupport na vitu kama hivyo?
Nawashukuru sana.
Mm.
Nawashukuru sana, pia nawapenda sana mashabiki zangu. Naomba support zenu zisipungue kwangu. Ya, iko naweza kusema.
Okay.
Pia nashukuru sana management yangu Mkubwa Fella, Babu Tale kwa kuboost ngoma yangu mpaka hapa ilipofika na kuisikia nyinyi wananchi.
Mm.
So shukrani ziende kwao zaidi.
Okay.
Yeah.
Safi sana mwanangu.